Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Mafuraha TV, leo tupo katika darsa la linalojulikana sana. Madarasa hii inaitwa Riyadh Islamic Center na tayari tumeshaifungua. Hapa niko katika darsa ambalo wanasoma watoto wadogo wa kiume na wa kike, na nimeamua leo nije niwaulize maswali ya lugha ya Kiarabu. Napenda sana nikiwaona watoto wadogo wadogo wanaweza kufahamu maneno mawili matatu ya Kiarabu. Sasa nataka niwaulize maswali ya Kiarabu ili pia nipate kujua na kukuonesha kwamba wanaweza kujibu au wanashindwa, na atakayeshindwa hatopata adhabu, ila atakayepata atapata zawadi, sio leo au nataka zawadi leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na nimeingia katika madrasa hii, madrasa Riyadh Islamic Center Kigamboni, Dar es Salaam, na mimi ni mwalimu katika madrasa hii. Alhamdulillah, nafurahia kuwaona mwaka 2026 wanafunzi wameingia tena na wameingia tena kwa ajili ya kutaka kupata maalumati ya dini. Dini inapatikana hapa na ndio mwanzo wa safari ya elimu ya dini ambayo itamfanya mtu awe na maadili mema, itamfanya mtu awe na heshima mbele ya wakubwa, na pia awe anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nataka niwaulize maswali, ndugu mtazamaji, nataka uwe na mimi moja kwa moja. Swali la kwanza lipo katika mkono wangu, swali la kwanza lipo katika mkono wangu. Nataka wajibu wote, alafu nimwite mmoja mmoja anieleze. Swali la kwanza lipoje? Mahadha
Hadha kitabu.
Hadha kitabu. Mbona kama mna wasiwasi? Hadha kitabu. Ah, hichi ni kitabu. Nikitaka kusema kitabu hichi ni changu, kitabu hichi ni chake, kitabu hiki ni chenu, kitabu hiki ni nani? Anaweza? Tayari. Dhulkifli, je, shika kitabu kwenyewe. Aha, hebu sema kitabu, kitabu chake, kitabu changu, kitabu chenu. Aha, unasemaje?
Kitabi, kitabu changu. Kitabuka, kitabu chako. Kitabukum, kitabu chenu. Kitabuhu, kitabu chake.
Kitabu chake. Mumtaz jela jidan jalas. Ameniambia kitabu hichi kinakuwa cha kwake, cha kwako na cha kwenu. Sasa je, upande wa wasichana wanawake watarajiwa, nani anamjibu hichi kitabu? Wewe sikutaki, wewe sikutaki. Aha, mwingine Kaula, unaweza? Haya, ajibu anaweza. Tuondoke kwenye hichi kitabu. Jibu. Shika. Aha.
Kitabi, kitabu changu. Kitabuka, kitabu chako. Kitabukum, kitabu chenu. Kitabuhu, kitabu chake.
Jaidan jidan mumtaz jalas. Wote kitabu.
Kitabu. Kitabu. Kitabi, kitabu changu. Kitabuka, kitabu chako. Kitabukum, kitabu chenu. Kitabu, kitabu chake.
Musikosee kosee, mbona mnakosea au mnapatia? Haya, swali namba mbili, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mkononi kwangu kuna kitu kinaitwa karatasi. Nataka wanitajie kwa Kiarabu inaitwaje? Haya, nataka mseme kama mlivyosema kwenye kitabu, kitabu changu, kitabu chake, kitabu chenu na kitabu changu. Sasa nataka niseme vipi? Mnasemaje kuhusu karatasi? Ehe.
Waraku, karatasi.
Ehe.
Ndiyo swali la pili ambalo limekuja katika Madrasa Riyadh Islamic Center Kigamboni, Dar es Salaam. Leo hatuna shaka tunaendelea na mwaka 2026. 2026 tunakuja mara kwa mara na lugha ya Kiarabu kwa watoto wadogo. Mahadha kalamun. Aha. Hadha kalam. Nani anaweza akaieleza kama alivyoeleza kwenye kitabu? Nataka nani? Abbas? Nani? Ali? Njoo. Sasa nitataja majina. Changamka. Wewe Ali, katika makabila ya Sukuma watu maarufu. Sasa lazima useme Kiarabu, Usukuma utoke, uingie lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lugha aliyozungumza.
Kalamun. Kalamu. Kalami. Kalamu yangu.
Peni yangu bwana.
Peni yangu.
Sema Kiswahili, sisi Waswahili. Ehe.
Kalamuka. Peni yako. Kalamu, kalamu.
Endelea.
Kalamuhum, kalamukum. Kalamu, kalamu yenu. Kalamuhu. Kalamu yake.
Kalamu yake ndivyo alivyomaliza Ali Ibn Yasin. Huyo ni Msukuma. Wasukuma tunabadilisha lugha kwa sababu wanaongea sana lugha yao. Sasa tunataka waongee lugha ya Kiarabu. Islamic Center ndipo ambapo sasa tulipo. Anasema kalamu huu, kalamu yake. Wote kalamu, wote. Aha. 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 Peni yangu. Nataka Kiswahili bwana ukitafsiri. Aha.
Kalamuka. Peni yangu.
Aha.
Kalamuhum.
Aha.
Peni yenu.
Aha.
Kalamuhu.
Aha.
Peni yake.
Kalamuhu, peni yake. Ndipo ambapo tunaposimama katika swali la tatu. Sasa swali la nne nataka niulize, mlango unaitwaje kwa Kiarabu?
Mlango.
Mlango unaitwa
Mlango.
Haya, swali linalofuata, meza, meza ya kuandikia, hali moja anijibu. Unasukuma wewe? Wewe? Ha? Haya, wewe jibu. Meza inaitwaje kwa lugha ya Kiarabu ya kuandikia?
Maktabun.
Maktabun.
Meza ya kuandikia.
Jalas jidan jidan mumtaz. Meza ya kuandikia inaitwa maktabun. Maktabun anasema meza ya kuandikia. Utasahihisha mwenyewe kama lugha ya Kiarabu ipo. Nasiri, wewe unajua nini? Aha. Kiti kwa Kiarabu kinaitwaje? Nataka mtu mwingine. Nyosha kidole. Ataupata leo atapata zawadi, lakini sio leo. Kiti kinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu? Wewe dadake Hussein. Kiti unashindwa kukijua? Eh? Haya, kijibu. Kiti kinaitwaje? Maana sio wadogo na wakubwa vile vile. Kiarabu inabidi wajibu. Ehe.
Kursiyu.
Rudia.
Kursiyu.
Kursiyu. Kiti. Ehe, nataka kusema kiti changu nasemaje wote?
Kursi. Kiti changu.
Kiti changu. Hussein. Njoo niambie hapa. Njoo niambie. Inuka, inuka juu. Inuka juu nikuulize swali. Aha. Kiti kinaitwaje? Kiarabu.
Kursiyu.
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 Kursiyu. Aiwa. Jeda jeda, kursiyu ndio kiti tunachokalia. Lugha ya Kiarabu imekiita kuwa ni kursiyu. Bado ndugu mtazamaji, tupo Madrasa Riyadh Islamic Center, na hapa nilipo nipo na watoto wadogo wa kiume na wa kike, lakini Wao leo maswali yaliyokuja mbele yao ni vitu moja baada ya kingine vinaitwaje. Nataka niulize sasa swali la kawaida. Nani anapenda lugha ya Kiarabu na mnapenda lugha ya Kiarabu kuijua kwa sababu ipi? Nani anapenda lugha ya Kiarabu? Lugha ya Kiarabu nani anaipenda? Ehe. Mwalimu, eleza wewe unaipenda kwa sababu gani?
Lugha ya Kiarabu naipenda kwa sababu aliitumia Mtume.
Lugha ya Kiarabu anaipenda kwa sababu ndiyo aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vizuri sana, jaidan jiddan. Eh? Haya, lugha ya Kiarabu bado sijatoka. Nani anaipenda? Hawa watu vipi? Ina maana mpendi lugha ya Kiarabu? Haya, Kiingereza nani anaipenda? Lugha ya Kiingereza mimi naweza. Eh? Lugha ya Kiingereza nani anaipenda? Wewe ukipenda kitu nasema, kwani lazima utoe sababu? Eh? Yule anasema kwa sababu Mtume alitumia lugha hii ya Kiarabu. Unaonaje? Mtume hakuzungumza Kiswahili mpaka anakufa Arabia, lugha tula Arabia ndio lugha yake kuu, na ni Mkuraishi, mtoto wa mjini Maka. Nataka kuuliza swali la mwisho ili kipindi changu nifunge. Nani anaipenda Qur'an? Usiponyosha kidole mwanake wewe uipende Qur'an. Nani anaipenda Qur'an? Wote mnapenda Qur'ani?
Ndio.
Mnaipenda Qur'ani eh?
Ndio.
Qur'ani maneno ya nani? Swali langu. Nani anaweza kujibu? Yupo Myao yoyote au Msukuma? Abbas, jibu bwana. Maneno ya nani Qur'ani? Maneno ya Mtume Muhammad. Amepata mikosa?
Amekosa.
Eh? Wewe amepata mikosa?
Amekosa.
Amekosa. Maneno ya nani? Mpaka nijibiwe swali hili. Kwa sababu kuna wakati tunaweza kusema unaelewa, kumbe hamjaelewa kitu. Maneno ya nani? Maneno ya Qur'ani, maneno ya nani? Kaula. Eh? Kwa shida. Maneno ya nani? Kifli yupo hapa, mtoto wa Zanzibar kule. Maneno ya nani? Maneno ya Allah. Maneno ya nani?
Allah.
Maneno ya Allah. Allah ndo nani? Mungu wetu aliyetuumba. Sawa eh? Mbona nimekuwa mbali sana. Maneno ya Allah ndio Qur'ani. Sawa eh? Inshallah, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu Mafuraha TV, tulikuwa tunakuonesha kidogo tu moja ya dondoo zilizopo, vitu vilivyopo katika madrasa tu Riyadh Islamic Center, na mwaka huu itaruka mara kwa mara, nitakuwa natembelea kwa kuwa mimi ni mwalimu kila darasa na kila wanachokisoma kuuliza maswali. Tumeamua mwaka huu tuzungumze lugha ya Kiarabu darasani. Sasa nauliza maswali ili niweze kujua, je, wataweza kuvisema vile vitu? Maana wasimuone tu alafu wakashindwa kuzungumza naye. Kuna vitu mwanadamu amepewa viwili. Vitu vingapi?
Viwili.
Viwili tu, lakini vitu hivyo anatumia kuona kila kitu. Vinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu? Vitu hivyo anatumia kuona kila kitu. Akiwa hivyo hana, hawezi kuiona nyumba, hawezi kuiona shule, hawezi kuona madrasa, hawezi kuona msikiti, hawezi kumuona hata rafiki yake. Vitu gani? Ainun, maana yake nini?
Macho.
Macho au jicho?
Jicho.
Ainun, jicho, si ndio eh? Sasa ujue Mwenyezi Mungu amekupeni macho, nyinyi mnaona, sio? Muangalie sana maneno ya Mwenyezi Mungu ili muweze kusoma vizuri. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni yepi? Qur'ani Al-Karim. Sawa sawa? Alitu tunakomea hapo, inshallah tutakuja siku nyingine na tutakuonesha vijana masomo mengine wanayoyasoma. Hayo ni machache tu, wengi wako njiani. Ndio kwanza tumefungua 2026.
Na alhamdulillah tunauanza mwaka kwa kufosi na kuanza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu itatawala hapa. Hata ukija ukifika, waulize watoto wanaitwa akina nani, wanasoma masomo gani, wameshika vitu gani kwa lugha ya Kiarabu. Mwaka huu kazi ipo, tutafunguana mara kwa mara lugha ya Kiarabu, namna ya kuitumia walau kidogo tuweze kufika sehemu ambapo tunapataka. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kwa jina naitwa Kasim Musa Mafuraha, nitakufurahisha zaidi katika Mafuraha TV.